Kuhusiana na maendeleo ya wilaya ya Namtumbo. Kuna diwani mmoja alishasema, akasema kwamba Mheshimiwa Vita Bwana Ngondo alienda likizo na saizi karudi. Kwa hiyo wakati ameenda likizo aliondoka na miradi yake. Alivyorudi anaendeleza sasa miradi yake. CCM oye! Kuna jambo moja tunataka kusema, naomba muwe mnaikitia tu. Semeni tu ndio. Sawa jamani? Bwana Victor aliondoka, amerudi,
Ndio. Ndio.
maji yapo, umeme upo, zahanati ipo, shule zipo, sekondari zipo, huduma za jamii zipo, michango ipo.
Ndio. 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 Ndio.
CCM oye! Kwa hiyo niwakumbushe sana ndugu zangu, kimsingi mimi nafikiri ndio pacha wake. Anapoleta miradi mimi ndo nasimamia maeneo yote yaliyopita. CCM oye! Wakati ule 2015 kuja 2010 kuja 2015, nafikiri mpaka kufika 2020, sio kwamba fedha zilikuwa haziji, zilikuwa zinakuja, lakini wasimamizi walikuwa hawapo. Sawa jamani, fedha zilikuwa zinakuja, lakini usimamizi ulikuwa uko chini. Ulipoingia watu wa kazi, ndio maana mnaona matokeo hayo mnayoona kwamba tunasimamia moja kwa moja, na ndio hayo matokeo ambayo mnayaona. Kwa hiyo unavuna ulichokipanda. Kama fedha zitaingia mifukoni, miradi utaiona hapa? Huwezi kuiona, si ndio? Lakini sasa hizi ikiingia mifukoni, watu wanafuatilia, wewe umeingizaje mfukoni? Hebu chomoa kidogo, hebu peleka kwenye miradi. Ndio misingi. Nafikiri walioko kwenye kata wanatuona shughuli yetu na tunapobishana na wataalamu, tunapobishana na nini, lakini kwa sasa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mkubwa mno. CCM oye! Bwana Liui nafikiri muda wote anashinda halmashauri kwa ajili ya kuiangalia miradi ambayo inatekelezwa na Chama cha Mapinduzi, lakini yeye na kamati yake ya siasa wako bega kwa bega kuhakikisha kila jambo linakamilika, na yule anaonekana yuko vibaya, nafikiri mnasikia hatua za madiwani zinazochukuliwa kwenye halmashauri. Ile yote ni kwa ajili ya kutekeleza, kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimamiwa kweli kweli. Ubadilifu hatuwezi kumaliza wote. Katika 90% lazima 5% 6% utakuwepo, lakini tunataka kuumaliza wote. CCM oye! Lakini niwakumbushe, CCM oye! Tunachohitaji ndiyo hiyo, naomba mrudie. Je, mitano tena? Mitano tena? Sauti mimi sijaisikia jamani. Naomba nimuongeze sauti kidogo. Mitano tena? Ngondo mitano tena? Victor mitano tena? Itoke moyoni kwetu. Kuna watu watakuja na wanapita, mimi najua. Huku kote makatibu nyinyi, makatibu nyinyi, makatibu wenezi na wenye viti. Tunajua huko. Sababu tunafuatilia, lakini mitano tena? Ngondo mitano tena? Fungukeni, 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 fungukeni. Kuweni wa kweli kwenye chama. Chama kinalindwa na watu ambao wenye nia ya kukilinda. Mtu ukiona anafanya mambo yake kwa sababu nani atatoa apeleke kwenye chama? Nani anatoa baskeli apeleke kwenye chama ili mwenezi atembee afike kwenye kituo chake cha kazi? Nani tena? Sasa hivi hapa hizo pikipiki sasa itaanza kupata 200 200 za kwenda hata ukiitwa wilayani unayo. Uongo kweli? Yeah? Haya jamani. Naposema mitano tena, inueni mikono juu. Mitano tena Victor. Mitano tena Victor. Haya, okay. Mimi nasema CCM ikawa ina miradi na inaendelea, wakawa wako safi kabisa. Lakini walioingia hapa sijai kuona hata baskeli zinapita kwa makatibu. CCM oye! Hiyo ni lazima mjue ni kiongozi wa aina gani ambaye anawapenda watu wake. Kwa Kwa hiyo kuwapenda watu wake maanake ni pamoja na kuwapa misaada midogo midogo ili ya kujikimu. Leo hii mtaona hapa pote pamechakaa wilaya nzima, CCM oye! Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zangu, mtu yeyote mkitaka kujua ubaya wake akitoka, anaporudi ndio, atakapotoka ndio mtakumbuka. Lakini kwa sisi Wandendeule asili yetu muda wote ni watu wa kulalamika. Uonge wawamba, ukipewa unalalamika, usipopewa unalia. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, muwe mna tabia ya kuridhika. Mtakapokuwa mmeridhika mnampa neema, lakini mtu ametoa yeye nini tena? Mnaanza kulaumu tena. Sasa chamaje mawapo. Niwaombe sana ndugu zangu, tushirikiane. Ushirikiano kwa sababu hii anayetoa sio hela ya serikali, ni hela yake ya mfukoni ambayo ameona awanufaishe wananchi wa kwake wa wilaya yake ni wachache sana. Wewe unafikiri mtu atoe pikipiki 21 kata zote 21, nani anaweza?